Mbili, albikir wa thayib, kuna mwanamke bikira na mwanamke mtu mzima. Albikru man lam tazur bikaratuhu aslan biwat'in au zalat bighairi bisababin ghairi alwat'i kasaqata au hidati haidhin. Mwanamke bikira ni yule ambaye ubikira wake haukuondoka asili kwa kuingiliwa au umeondoka kwa sababu isiyokuwa ya kufanyaje, ya kuingiliwa, kama vile kupata anguko kuu. Kupata anguko kubwa, yani ameanguka ajali kubwa akatokea ile ikaondoka, au kwa ukali wa hedhi ukaunguza ile, huyu mwanamke anahesabika nini? Ni bikira. Sawa. Wathayib, na mwanamke mtu mzima, hiya allati zalat bikaratuha, ni yule ambaye ubikira wake umeondoka biwatin, kwa kufanyaje? Kwa kuingiliwa. Sawaun kana halala, ni sawasawa huko kuingiliwa kwa ni kwa halali au harama au kwa ni kwa haramu, yani awe ameingiliwa katika ndoa au ameingiliwa katika zinaa, alimradi ameingiliwa, huyo sio bikira, ni mtu mzima. Au bishubhatin, au kwa shubha. Kuna kuingiliwa kwa shubha. Kuingiliwa kwa shubha ni mtu kumwingilia mwanamke akidhani ni mke wake, kumbe sio mke wake. Yaani wewe unaenda nyumbani kwako kuna giza, umerudi usiku, umesafiri siku nyingi, umerudi nyumbani, unaingia chumbani kwako, unapapasa hivi giza, unakuta mke kitandani, na unajua na wewe ukikaa siku nyingi hivyo moyo unakuwaje? Sasa ukasema bwana, mimi ngoja nipate glasi japo funda moja. Unajua nani? Si amelala kitandani kwangu humu, sina mimi na mke wangu, alilala hapa ni mke wangu. Kumbe naye siku ile amesafiri, amemwacha nani? Binti yako au amemwacha dada yake, ukamuingilia, baadaye ndio unajua, ah, kumbe sio mke wangu. Hii inaitwa ungamo la nini? La shubha. Hii haitwi ni zinaa. Sasa hata kama ameingiliwa kwa staili hii pia, huyu anabaki kuwa sio nini? Sio bikira. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sasa hawa hukumu zao ni nini? Mtume anatufundisha hivi, la tunkahu al-aimu hata tustamaru, mwanamke mtu mzima haolewi mpaka atakiwe amri yake. Bwana, kuna mtu amekuja na kutaka akuoe, unasemaje? Nimekubali, muozesheni. Sijastaki, msimwozeshe. Kwa nini? Kwa sababu huyu tayari kuna ladha anaijua. Mkamwozesha kwa mtu ambaye mmemlazimisha, baadaye akakuta yale aliyoyaonaga kule hayapo huku. Yeye kanywa mirinda nyeusi, leo mnakuja kumpa Coca-Cola, ladha zinagongana, anaona sasa mirinda nyeusi ndaipataje? Mwisho siku anaanza kutafuta mirinda nyeusi, ndio inafanyaje? Inavunjika. Kwa hiyo huyu mpaka atoe nini? Nimekubali, ndo aende. Wala tunkahu albikiru hata tustadhan, mwanamke bikira asiolewe asiozeshwe mpaka atakiwe idhini. Atakiwe nini? Yule kuna anatakiwa amri yake, huyo anatakiwa nini? Idhini yake. Qalu, masahaba akamuuliza, ya Rasulullah, mtume wa Allah, fa kaifa idhnuha, inakuwaje idhini yake? Kala, akasema antaskuta, ni kunyamaza. Ananyamaza yule mwanamke. Mwanamke bikira akiulizwa unasemaje kuhusu hivi na hivi na hivi, na Twaha amekuja na kuhitaji, yeye ananyamaza, asema hiyo ndio idhini yake. Rawahu Bukhari, amepokea Imam Bukhari hadithi nambari 5136 na Muslim hadithi nambari 1407. Hivyo ndivyo wanavyoolewa hawa watu wawili. Lakini pia katika sheria ya Kiislamu inajuzu kumwozesha mwanamke bikira pasi na idhini yake, yani kwa lazima, kwa watu wawili, baba na babu mzaa baba. Watu wawili hao wamepewa mamlaka ya kuweza kumwozesha binti yao pasi hata na idhini yake. Bwana, sisi tumekuja na huyo ustadhi huyu, mimi ninavyokuambia, huyu ni ustadhi mzuri, mcha Mungu huyu, tumeona akuoe. Hapo hata asipotaka, hata asiporidhia, inaruhusiwa kwa watu wawili tu, lakini maanake mawali wako wengi. Sasa ambao na haki hiyo peke yao ni baba na babu mzaa babu. Kwa sababu gani? Kwa sababu hawa mara nyingi hawawezi akakubali kumuona binti yake anaenda kuteseka, lakini na yenyewe kuna masharti yake ili atimie, ndio awezeshwe hiyo staili. Kwanza Lazima kusiwepo na uadui kati ya muoaji na anayeolewa. Ukiwepo na uadui hiyo ya dhahiri au asiri, hairuhusiwi hiyo ndoa. Mbili, kusiwepo na uadui kati ya walii na anayeozeshwa, yule binti, kusiwepo na uadui. Kukiwepo na uadui, ndoa hiyo haikubaliki. Tatu, mume anayeozeshwa katika ndoa ya namna hiyo awe ni mzuri kweli, sio umekurupuka na lilevi lako baa huko kwa sababu amekunywesha pombe unasema kwamba huyu ndo atamuoa mwanangu. Au pengine wewe ni mlevi ya kahawa, umekwenda kwenye kahawa umenyesha, kuna mtu ameonyesha ukarimu pale akakupiga kahawa, mpeni mzee hapo, mpeni mzee, ukanyesha ukana huyu mwanaume, hiyo ndoa haikubaliki. Sawa, sisi tunaelewana. Hivi ndivyo hawa wanawake wawili wanavyoenda katika ndoa. Fasakhu nikah, kuna mambo yakijitokeza ndoa inavunjwa, ndoa inavunjika. Tuyatazame ni mambo gani? Fasakhu an-nikah bil uyub. Anasema waturadu almar'atu bi khamsati uyub, mwanamke anarejeshwa, yani ndoa inavunjika na mwanamke kurejeshwa nyumbani kwao akipatikana na dosari tano. Akipatikana na dosari ngapi? Tano. Bil jununi, kwa uenda wazimu, yani akiwa kichaa. Mtu anaoa anamkuta mwanamke ni kichaa, ndoa inavunjika. Waljudhamu, na ukoma, ukamkuta mke ni ana ugonjwa wa ukoma, ndoa inavunjika. Kwa nini? Ukoma ni katika magonjwa ya kurithi. Kwa hiyo maana yake kuna hatari ya kizazi chako chote kikawa na ukoma, hata sio wanao, wajukuu zako watakuja kubeba ukoma. Walbaras, na mbaranga. Mbaranga kwa sababu gani? Ni katika min al-amradhi dhati yastakdhiruha an-nas, ni katika maradhi ambayo watu wanaona kinyaa mtu akiwa nayo. Waratiku, na kifupa. Kifupa tunakifahamu eh? Kifupa yani ni tatizo linatokea kwa baadhi ya wanawake kwamba mfupa unakuja kuziba mlango wa farji. Mfupa unakuja kuziba mlango wa farji, utaingilia wapi? Walqaran, na kinyama. Kinyama ni hivyo hivyo, nyama inakuja kuziba mlango. Akipatikana mwanamke na dosari hizi, mwanamke huyu inajuzu kwa mwanaume kumwacha, na sio kumwacha kwa kumwandikia talaka, bali ndoa inavunjika ni automatically. Ila unaruhusiwa kama utaamua mimi nitaendelea naye, inaruhusiwa. Ah, mimi bwana nimeridhika na hali ya ndoa, tutaishi, inakubalika. Ila umepewa mamlaka, ruhusa ya kuvunja hii ndoa. Sio tunaelewana? Ehe. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tazawaja imra'atan min Ghifar. Dalili, Mtume alioa mwanamke katika kabila la Ghifari. Falamma dakhalat alayhi, alipotaka kumwingilia, raa bayadan, akaona weupe mabaka mabaka, ndo ana maranga huyo mwanamke. Fakala Mtume sasa akamwambiaje? Ilbasi thiyabak, vaa nguo zako. Walishakuwa tayari kwenye maandalizi ya kwanza ile safari ya kwenda kuzuru kaburi la Mtume, sawa. Sasa naambia vaa nguo yako, kwamba uko hivi, wa alhiq bi ahlika, nenda nyumbani kwenu. Wakala li ahliha, alipomrudisha nyumbani kwao akamwambia wale wazazi wake, dalastum alayya, nyinyi mmenifanyia khiana nyinyi. Mmenifanyia nini? Khiana. Kwa nini hamkuniambia? Kwa hiyo maanake nini? Maanake siku ya kwenda kumwangalia mchumba unaangalia uso na nini na viganja tu. Ikiwa kuna dosari ambayo mume inawezekana asiridhie, wewe ndio kumwambia. Yani baba anatakiwa mwambie mkwe wake, bwana, lakini mwenzako ana kovu labda, ukihisia kwamba inawezekana akawa shida baadaye, au labda na mbaranga, unamwambia ili asije akaenda akashtuka kule. Akisema nimeridhika, Maanake atamuoa mtu ambaye afanyaje, anamjua, ameridhika naye, lakini ukimficha baadaye anakuona kule, basi ndio inavunjika. Wayuradu rajulu bi khamsati uyubi, na mwanaume vile vile anakataliwa kwa sifa nne, kwa sifa tano, kwa dosari tano. Biljunun, mwenda wazimu kama mwanamke, na mwanaume naye kama mwenda wazimu ataendeshaje nyumba? Waljudham, na ukoma vile vile kama ilivyokuwa kwa mwanamke. Walbaras, na mbaranga kama ilivyo kwa mwanaume. Waljubbi, na pisi, akiwa na pisi. Pisi maana nini? Umepata ajali labda dhakari katika kichwani, labda kwa umekaa na nani kama hivi. Sasa hii ni dosari, mwanaume anakataliwa kwa kitu kama hiki. Walunna, na kutokuwa na uwezo wa kufanya tendo la ndoa. Unna, si tunaelewana? Walunna na aljubi qat'u dhakari, asema jubi ni pisi la dhakari ilo katika. Walunna adamu alqudrati ala alwata'i, unna ni kutokuwa na uwezo kabisa wa kufanya tendo la ndoa. Sasa ukawe unaoa ili ikaweje? Ndio maana kule tulisema katika hukumu za ndoa, ndoa inaweza kuwa wajibu.